السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم، بلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان, nimeona aya zilizobaki katika darsa yetu tuliyokuwa nayo jana tuzimalizie ili tupate kuanza safari nyingine katika darsa itakayokuja. Na zilibaki aya hizo mbili tatu ambazo tumezisoma. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Ndio sawa sawa. Katika aya ambazo tulizizungumza jana, tulimalizia pahala ambapo tulisisitiza sana kuhusu sifa nyingineyo ya waja wema, nayo annahum la yashhaduna zur, waja wema hawashuhudii ushahidi wa uongo, hawatoi shahada ya uongo, hawamsingizii mtu asiyokuwa nayo, hawamsemi mtu kwa vitu ambavyo havipo. Na tukatoa mifano mingi katika ubaya wa jambo hilo, kwa sababu ni kuwanyima watu haki zao na kuwadhulumu watu. Na ndio maana Mtume katika baadhi ya hadithi, Ummu Salama anapokea, anasema Bwana Mtume, huenda watu wawili wakaja wakagombana, wakawa na mzozo wa jambo, mmoja akawa mfasaha zaidi wa kujieleza kuliko mwingine, lakini kumbe aliyejieleza vizuri ni yeye ndo dhalimu. Yule ambaye hana maskini ufasaha wa kujieleza akashindwa kuthibitisha kwamba ile haki ni yake. Na Mtume anasema sisi tunahukumu kutokamana na dhahiri tunavyoona na tunavyoelezwa, lakini mambo ya siri ya ndani hasa anayajua Mwenyezi Mungu. Lakini huyu bwana anaonekana kaleta hoja nzito, basi lile pande la haki nikamkatia yeye. Anasema faman qasamtuhu, nitakayemgawia jambo ma laisa min haqqihi, Lakini kweli kabisa kwa habari ya mambo ni kwamba sio la kwake lile, ile si haki yake. Fa innama qasamtuhu au qata'tu lahu qit'atan minan nar, atambue kwamba kile ni kipande cha moto nimemkatia, yani maamuzi yangu yale. Kama mmekuja mmegombania shamba, mmekuja mmegombea hela, mmekuja mmegombania haki yoyote, kila mmoja anasema ni yake, mmoja akajieleza vizuri, nikampa yeye, wakati kumbe sio yake, afahamu kwamba kile nilichompa ni kipande cha moto. Anachukua haki sio kwa yake. Kama ni hodari sana, na achukue pia moto huo. Usitoke pale ukawa unasherehekea kwamba tumeshinda bwana, tumemwingiza mjini. Tujui yule kwamba sisi watoto wa mjini. Fahamu kwamba qit'atan minan nari qusimat lak, umegaiwa kipande cha moto. Sasa ukipenda kichukue, lakini kama ni kayis unaweza ukarudi kwa bwana, hii ni dhulma, japokuwa tumeshinda mahakamani, lakini tunataka radhi zako, utupe radhi zako, au bwana chukua haki yako, si haki yetu. Sawa. Walladhina la yashhaduna zuri, na wahusu na aya hiyo, hawashuhudii uongo. Wa idha marru billaghwi, pahala popote wanapopita kuna vikao vya upuzi, vikao vyovyote ambavyo ndani hakuna faida. Marru kirama, wao watapita kana kwamba hawakuona kitu, hawashughulishwi na vikao vya upuzi, hawashughulishwi na hafalat ambazo hazina isipokuwa maasi ndani yake, hazina faida. Wakipita katika barza hizo na vikao hivyo, marru kirama, hupita utadhani wao hawajaona chochote pale. Kirama ni yani hawashughulishwi, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Visikushughulishe vikao aina hiyo, na huwa vingi sana, si usiku si mchana. Unajua wewe kwamba jamaa zako wengine wameshanunua jozi mpya ya karata, hivyo ni vikao vya upuzi. Wengine wameshanunua kera mpya, imekuwa imported kutoka India. Wengine wameshapamba maskani zao na matelevision makubwa makubwa kwa ajili ya kuangalia football match. Kama umetizama mwezi mzima au mwaka mzima, basi mwezi wa Ramadhani stahi. Tulisoma mwanzo wa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, mwanzo wa maneno yetu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu jamani, ukweli wa kumuonea haya. Sahaba akasema inna nastahyi walhamdulillah, tunamuonea haya sana Allah, alhamdulillah. Mtume akasema laisa dhak walakin man istahya min Allahi haqqal haya hafidha ar-ra'sa wama wa'a. Kuona haya kikweli ni kuhifadhi hiki kichwa na vilivyokusanywa na kichwa, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani. Hii hadithi inatakiwa ifanyiwe kazi. Hifadhi kichwa, usikishughulishe bongo lako na mambo ya upuzi, usibubujikwe na majasho kwa mambo ya upuzi, wala macho usiyashughulishe kwa mambo yasiyokuwa na maana, wala masikio usiyashughulishe. Ndio kuhifadhi kichwa na vilivyokusanywa na kichwa. Ihfadhi rasa wama waa. Vyote hivi ninavyovisema vimo ndani ya nini? Ya kichwa. Viwiliwili vyako vyote hapa katika hii hadithi vinazungumzwa, vihifadhiwe. Usikae wewe katika siku za mchana mchana, we kazi yako unakaa unatizama wanaokwenda wanaorudi, utaharibu saumu. Kazi yako ya kutafuta pahala watu wanasengenyana na wewe ukajitwika ukajiweka pale, utaharibu saumu. Pahala watu wanapotukanwa na wewe ndo memba. Pahala ambapo watu wanasengenywa na kukebehiwa, wewe ndo memba. Istahyu min Allahi haqqal haya, ihfadhu ar-ra'sa wama wa'a, hifadhini kichwa na vilivyomo kichwani. Vikubwa vilivyomo kichwani, macho, masikio, Na huu ulimi hapa, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thubanu. Huyu ulimi joka kubwa hili, lihifadhi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman istahya min Allahi haqqa alhaya hafidha albatna wama hawa, na mwenye kuona haya kikweli kabisa kumwonea Allah atahifadhi tumbo na kilichokusanywa na tumbo lake. Tumbo yani hii sehemu ya chini hii imehifadhi vitu adimu sana kwa mwanadamu, awe mwanamke au mwanamume. Sasa hivyo vihifadhi. Mtume anasema man yadhmanu li ma baina lahyaihi au yadhmanu li wa yadhmanu li ma baina fakhidhaihi adhminu au admanu lahu aljanna, mwenye kunidhaminia kahifadhi vilivyokuwa kati ya midomo yake miwili na vilivyokuwa kati ya mapaja yake mawili, na mimi namdhaminia pepo. Mtume anasema ukihifadhi hivyo vitu, faqad istahyaita min Allahi haqqal haya, umemuonea haya Mwenyezi Mungu, kwa sababu msiba wetu wote hivi vitu hivi. Ndio maana Qur'an inasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lam. Allah anasema watu siku ya Kiyama watazilaumu ngozi zao, mili yao, kwa sababu itatoa ushahidi mbele ya Allah. Wataambia ngozi zao, mbona mnatutolea ushahidi? Sababu kuvikontrol hivi vitu vilikukontrol wewe, vilikupeleka wewe. Kwa hiyo wewe ndo malik, unaivimiliki, na wewe ndo controller, unavikontrol. Vipeleke pahala pazuri, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, kwa ajili hiyo basi unatakiwa mwenye sifa ya kutaka kuwa miongoni mwa waja wema, walladhina la yashhaduna zura, hawahifadhi, hawashuhudii uongo, hawatoi ushahidi wa uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wakipita katika pahala popote pa upuzi upuzi hupita utadhani hawajaona kitu. Kiraman, pita moja kwa moja tu, hakuna gatigati, hao wanaenda zao. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, na wale ambao wakikumbushwa kama hivi tunavyokumbushana, wakisomewa kama tunavyosomeana, wakiwa ni wenye kukaa katika vikao vya kheri kama hapa. Allahu akbar, hiki ni kikao cha kheri. Ubashirukum ya ikhwani, nakupeni bishara njema ndugu zangu, sisi tulokaa katika kikao hiki, nakupeni bishara njema, habari njema nakupeni. Hichi ni kikao Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina haffathum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Katika vikao hivi Mwenyezi Mungu hufanyaje? Huteremsha utulivu, huteremsha rehma zake, hufunika malaika waliokaa katika kikao hiki kwa mbawa zao. Sisi hapa tumefunikwa, alimul ghaib ndo anatuona sisi, hatuoni, lakini hafathumul malaika nazalat alaihimur rahma nazalat alaihimus sakina, utulivu unashuka, rehma inamiminika. Changanya na hayo kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Changanya na hayo kwamba ukiingia msikitini pahala popote siku yoyote, tia nia kwamba unaingia kufanya itikafu, unapata thawabu za kukaa darsa, unapata thawabu za kikao hiki, unapata thawabu kwamba umekaa itikafu. Itikafu ni kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya ibada, hutoki toki ovyo isipokuwa kwa dharura, labda unaenda haja. Kwa hiyo kuanzia ulipokaa hapa hata saa moja unapata thawabu za itikafu ukitia nia, kwa sababu ya itikafu biniyatin makhsusa, kwa nia maalum. Unaweza ukaingia msikitini tu ukakaa Kucha kutwa usipate thawabu za itikafu kwa sababu hujatia nia. Sasa kuwa mjanja, ukikaa katika vikao kama hivi, piga ndege wawili kwa jiwe moja, unapata thawabu za kikao, lakini unapata thawabu za itikafu. Ndio sahaba walikuwa wakifanya mambo kama hayo, wakitia nia juu ya jambo moja, lakini mambo mengi. Sasa ulama wanatuambia mambo mengi ambayo yanaweza yakabebana yao kwa yao. Mambo ya sunna ni mengi. Ndio anasema ukitaka pia kupata fadhila, umetoka zako kutawadha, unatakiwa usali raka mbili za udhu zilizokuwa kisali Saidina Bilal radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia ukiingia msikitini unatakiwa usali raka mbili za tahiyatul masjid. Lakini pia ukiingia msikitini unasali raka mbili za kablia. Lakini hizo zote unaweza ukawa huna nafasi isipokuwa ya rakaa mbili, basi utatia nia rakaa zile za mbili za udhu na pamoja na za tahiyatul masjid na pamoja na za kablia, zote zitabebwa na rakaa mbili tu, kwa sababu hizi ni sunna ambazo zinaweza zikabebana, yani ni sunna za wakati ule ule na zote zinabebana bebana. Wewe unapata fadhila, unapiga ndege watatu kwa jiwe ngapi? Moja. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio bakhili wa kutoa, ndio maana thawabu zake wanatoa hivyo. Siku nyingine anakuambia ndani ya Ramadhani atakulipa maradufu, na sisi tunaziacha tu zinapita hizo thawabu mbalimbali. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alayha summan wa umyana. Na wale wanaokumbushwa aya za Mwenyezi Mungu, ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huzielekea kusema alhamdulillah, leo kijana wetu ametuhayo na sisi tumepokea, leo tumepata darasa fulani na sisi tunaifanyia kazi. Yani hawaifungii masikio wala macho. Hii ni kinaya kwamba hawashughuliki nayo. Lam yakhiru alaiha summan, summun bukmun, hawafungi masikio yao waumiana, wala hawafungi macho yao, yani hawadharau wanayoambiwa, kwa sababu yanatoka kwa nani? Kwa Allah na mtume wake. Ni mazungumzo ya haki, ni aya za Allah. Dhukiru, tunataka kukumbushwa kila wakati. Dhukiru biayati rabbihim, wakikumbushwa aya za Mola wao, lam yakhiru alaiha summa wa umyana, hawawi na tabia ya kuifungia masikio aya ya Qur'ani wala kuifungia macho, isipokuwa wao wanapokea. Yaftahuna laha al-a'yun wal-adhan wal-qulub, unafungua sehemu zote hizi zinapata. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale ambao huwa wanasema Rabbi, tupe kutokana na wake zetu na watoto wetu raha na furaha, mpaka macho yetu yatulie, tuwe tunaridhika na service zao na treatment zao na hali ya kuamiliana nasi na hali ya maisha tunavyoishi nao. Tupe raha kutoka kwa wake zetu na kwa watoto wetu, kwa sababu hivi viumbe viwili hivi vikitaka kukuingiza katika jahannam za kwao, wanakuingia, wana jahannam zao. Mmoja anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar. Yuko mzee mmoja wa Kiyemen alinipa huu msemo wa Kiarabu, anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar. Anasema juu ya vichwa vya wanawake kuna pepo na moto. Yani wanawake wana pepo na moto, akikusudia kwamba vile vitimbi vyao na tabu zao na kero zao na mambo ambayo wanayo ni kama moto, na akiamua kukupa raha utafikiri uko peponi. Ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vyao upo moto na kuna pepo. Sasa sijui mwenzangu wewe hapo uliokaa kwako kuna moto au kuna pepo?
Usinijibu, jijibu mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kuna wengine wanatamani hizi darsa ziwe zinaendelea mchana usiku, asirudi nyumbani kwa sababu hakukaliki. Lakini pia kuna wengine mpaka darsa pia hawahudhurii kwa sababu yuko nyuma ya mkewe tu kila wakati. Mke wangu bwana mzuri, bomba nini, hata kusali pia hutaki, basi njoo usali. Vitu kama hivi vipo katika maisha. Si tunasimuliwa kisa cha Nabii cha Abu Bakar, mwanawe akiitwa Abdullah ibn Abu Bakar. Abdullah ibn Abu Bakar ni sahaba wa Mtume, alimuoa mwanamke akiitwa Atika binti Zaid. Alikuwa mzuri sana huyu bwana, kwa sababu ya kutaallaq na mkewe, ilikuwa yupo nyumbani tu, ni mtu wa kukaa, hata zile safari safari nyingine za dawa za nini za vita alikuwa hatoki kwa sababu yuko nyumbani tu. Anaenda msikitini, lakini ikimalizika tu asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum, yuko nyumbani. Na babake Saidina Abubakar kamuona kwamba huyu bwana namna alivyo kwa mwanamke huyu ataharibikiwa. Baba huyo kaona mbali, akamwambia mimi nataka umwache huyo mkeo. Mwache kwa nini? Mwache. Lakini kwa sababu ni baba, mtoto akaitikia mwito, akamwacha. Alivyomwacha akakondeana mpaka Abubakar akamhurumia, sema haya yote ni kwa sababu umemwacha yule mwanamke. Sawa? Sijawahi kuona mtu ambaye hana kosa kaachwa, wala sijawahi kuona mtu ambaye anampenda mtu alafu kamwacha. Mimi huyo sasa, mimi nimwache mtu hana kosa vipi? Basi Abubakar mregee, basi akamregea. Unaona, yalitokea pia kwa wenzetu waliopita, akamregea. Lakini baada ya muda akauawa huyu sahaba wa Mtume anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr katika vita vya Taif. Historia inatuambia alikufa katika ghazwa tu Taif, kauawa. Na huyu mkewe ni mwanamke hodari, mwanamke mzuri, mwanamke mshairi ambaye alimfanya mtoto wa Sayyiduna Abu Bakri mpaka nyumbani akawa hatoki kwa mambo yake. Huo ndio uchawi wa halali. Kuna uchawi wa haramu ule walimbwata ule, lakini huu uchawi wa halali maana hakumfanya akamshirikisha Mwenyezi Mungu wala nini, yuko sawa, lakini tu kataalaki sana, ameganda pale. Na ndio maana huyu bibi huyu baada ya kufa mumewe Abdullah bin Abi Bakr, wanasema wanachuoni wa historia, kaolewa na Saidna Umar. Saidna Umar alipomuoa na yeye baada ya muda akauawa, akaolewa na Saidna Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni mtu alikuwa na wivu sana, na huyu mwanamke alikuwa mzuri sana, na wanawake wazuri ndio wenye kufanyiwa wivu sana na waume zao. Usishangae ukakuta nyumba ina kufuli ukafikiri wenyewe wamehama, kumbe mke yumo ndani katiwa kufuli. Basi Abdullah ibn Zubair alikuwa na wivu sana, mwanamke huyu namna alivyo. Mwanamke akamwambia, mimi najua wewe ni mtu una wivu sana, na unataka kunioa mimi, kwa hiyo nitakubali unioe, lakini kwa masharti. Sharti gani? Usininyime ruhusa ya kwenda kusali msikitini, niachie niende msikitini na wivu wako huo. Kwa sababu na yeye amempenda, akasema sawa, akamwachia. Lakini ikawa anaumia, akimwona mkewe anatoka anaenda msikitini anaumia. Siku moja akafanya hila na mbinu, mkewe amemwaga anaenda msikitini, yeye akatoka akakimbia yeye mbele kule, akajificha kwenye kichaka hivi katikati ya njia. Alipopita mke wake akamkamata sehemu sehemu, yule mwanamke akaona ameshikwa na akahisi ni mwanamme, akageuza akarudi nyumbani mbio. Sasa kabla hajafika mumewe akawa kishafika nyumbani, katulia. Vipi, mbona umerudi? Asema dunia imeshaharibika, wallahi kuna watu wanakamata watu siku hizi. Sasa basi so, mambo yangu sasa, sitaki mimi aende kule, Sababu wanawake msikitini ni sunna tu, lakini sala zao nyumbani. Lakini sasa kaunda deal ili asipate kwenda kule. Huyo ni mwanamke aina gani unafikiria alikuwa? Mbali na hayo, Abdullah ibn Zubair kauawa shahidi, na ikatumika neno huyu mwanamke kila aliyokuwa anamuoa anaonekana anauawa, hafi mwenyewe anauawa. Abdullah ibn Abi Bakar aliuawa, Umar ibn al-Khattab aliuawa, Abdullah ibn Zubair aliuawa. Abdullah ibn Mas'ud akatoa neno akasema, anayetaka shahada, anayetaka kufa shahidi amuoe mwanamke huyo. Kama unataka kufa shahidi kamuoe. Utokea mara nyingine hiyo, mwanamke kila anayemuoa yule mwanamume anakufa, mpaka watu wanakuwa wanamuogopa. Du, taka kufa kaoe pale, si kwa sababu ana maradhi, kwamba washatangulia wenzako, lakini kwa urembo na uzuri aliokuwa nao huyu mwanamke, watu walikuwa wanamuoa hivyo hivyo, pamoja na kwamba anasema ukitaka shahada kaoe pale. Abdullah ibn Zubair baada ya kufa kaenda kamuoa mwingine. Wanasema katika baadhi ya riwayat alimuoa Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kauawa katika vita vya Karbala, katika tukio la Karbala. Angalia waume wote, Abdullah ibn Zubair au Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Abi Bakr, Hussein ibn Ali, wote wameuawa. Na alipouawa kaenda mwingine kumposa baada ya eda, bwana utauawa, yeye apotelea mbali, kwa sababu wanawake kwa hakika bila ya wao sisi wanaume sijui ingekuwaje, sijui ingelikuwaje. Sasa hivi wewe umekaa hapa umetulia usikiliza darsa, lakini huko nyumbani maandalizi yanafanywa. Na siku nyingine wewe huna kitu, unamwambia tu bwana, fanya maarifa leo, leo mfuko wangu umeharibikiwa. Anaenda kwao, anachukua kwa mzee wake, kwa babake, kwa kaka zake. Ukienda pale wewe unakuta kila kitu kiko sawa. Hivyo ulivyo wewe taabani, hata kwenye darsa huwezi kukaa. Ingekuwa kupika zile iftari kweli ungepika wewe? Tuambiezane ukweli ukweli, na sio kupika tu. Ameamka amefua, ameamka amefagia nyumba, ameamka watoto amewatizama, na pengine ananyonyesha, pengine analea watoto wadogo wadogo. Yote haya yametokea kwa mtu mmoja tu anafanya. Wewe ukifunga unakaa kwenye kiti chako na television yako, unasubiri saa ngapi Allahu Akbar itasikika. Shughuli zote zafanywa. Basi ukipata yule wa kukutuliza moyo wako ukafurahi na macho yako, umeninali saada. Ndio maana waja wema wanaomba. Lakini upande wa pili nao upate yule Ibilisi. Kuna mmoja huyo alikuwa anaye mfano wake. Siku moja akabahatika akagongana na aya inasema, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Siku zote anateswa kweli kweli na mkewe. Akaona aya ya Qur'ani inasema, ingieni peponi nyie na wake zenu. Mke wangu huyu anayenitesa hivi hapa duniani mambo ni kama haya, alafu kumbe pia peponi Allah anasema tuingie na wake zetu. Ya Rabbi, ya Rabbi la tafal, ya Rabbi nakuomba usifanye, usije ukaniingiza mimi na huyu, labda awe mwingine, lakini huyu maanake akishaona zile kero anazopata pale duniani. Mkewe anasikia haya, una nini we babu, ushaanza kusema peke yako. Ambia Mwenyezi Mungu anasema tutaingia peponi mimi na wewe. Niambia asifanye hivyo, inatosha unaponitesa hapa duniani, huko niende peke yangu. Wewe kama utaingia kwingineko kokote, lakini hivi tunavyofanyiana hapa sitokubali tena huko ukanifanyie. Anasema ikawa sababu ya mkewe kutubu, angalau tuende peponi wote. Sasa ukipata pepo alhamdulillah, pepo ya dunia, na ukipata moto basi tukulilie, tukuwekee msiba.